Mpenzi mtazamaji wa Afanick TV mahali popote ulipo, tena ningependa kukukaribisha ndani ya studio zetu. Bila shaka basi leo tuko na wageni kutoka upande wa Jacaranda pale, pia tuko na spika wa bunge la Jacaranda pale, na vile vile tuko na mbunge anayejulikana kama vile Kamau wa Kisumu mwenye ambaye amekuwa katika upande wa Jacaranda pale. Leo basi wameweza kufika hapa, ningependa nikawakaribishe. Nianze na huyu mwenzangu hapa, kisha tutaenda kwa mjukuu wa bunduki pale. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndani ya Afanick TV. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu kutoka Kisumu County, Nyando Constituency, East Kano Ward. Mimi ni mbunge pale katika bunge la Jacaranda. Hapo ndiyo bunge letu ambayo imejulikana kwa Kenya mzima. Asante sana.
Karibu sana ndani ya Afanick TV. Karibu sana ndugu yangu pia.
Haya, asante sana wana Afanick TV. Mimi najulikana kama spika la bunge la mwananchi Jacaranda, kule bunge la headquarter la bunge zote hapa Kenya ya wananchi. Pale ndio naitwa National Assembly wa bunge yote. Mimi ndio spika la bunge wa wananchi Kenya mzima.
Wewe ndio spika katika upande wa Jacaranda?
Kenya mzima mimi ndio the head.
Kenya mzima.
Juu pale Jacaranda ndio headquarter ya bunge la mwananchi wananchi. Kwa majina wananijua kama Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee. Yes.
Na je, unasema kwamba wewe ni mjukuu wa bunduki, wewe ni kijana wa Uhuru Kenyatta, wewe ni youth leader wa Jubilee. Je, hebu jaribu kufafanulia watazamaji wajue zaidi kuhusu hizo majina tatu zenye ambazo umesema wanakujua. Kwa mfano, tuanze na spika wa bunge la wananchi wa Jacaranda, tuende mjukuu wa bunduki, vile vile tuende kijana wa Uhuru Kenyatta.
Upande wa spika, mimi huwa naamini debe huwa analala peke yake. Na hii ndio kitu mara mingi watu nasikia watu wengine wanalalamika sijui wameibiwa sijui nini. Huwezi ibiwa na kura inalala peke yako. Make sure kwa kura kama huwezi poteza opponent, make sure opponent hayuko siku ya kura. Pili, tafuta ground uchaguliwe. Tatu, tafuta vile unaweza jitangazwa. Hiyo ndio njia ya kura ya Kenya, na hiyo tunaona hata US. So mimi ni speaker kule, ninaongoza zile wanabunge wenzangu na pia kwa heshima kwao, na mimi pia naheshimu wao. Na pale ni headquarter la bunge la wananchi Kenya mzima. Jinsi Calvin Okoth Gaucho pia ni president ya ghetto ya wanabunge. So mimi pia ni bunge pale, nimekuwa mwanabunge muda mrefu kwa miaka 2 na nusu. Bahati mzuri nikachaguliwa kama speaker wao. So mimi ndio speaker kule bunge la mwananchi Jacaranda. Jina langu ya pili ambayo ni Mjukuu wa Bunduki, hiyo ni jina ambayo sijawekelea. Hii ni jina, hii Bunduki ni jina ya babu yangu, real name ya babu.
Okay, babu yako anaitwa Bunduki.
Bunduki.
Aha.
Hiyo ni baba ya baba yangu.
Aha.
Hiyo ni babu yangu. So mimi ni mjukuu wake.
Aha.
Si ni jina ambayo nimepitana kwa barabara nikarogota.
Oh, kwa hivyo mjukuu, wewe ni mjukuu wa yule bunduki ambaye ni babu yako aliyezaa babako.
Mimi ni mjukuu yule Bunduki ambaye ni babu yangu aliyezaa baba yangu. So mimi ni mwana wa Naftali Otwala.
Oh.
Otwala ni mwana wa Bunduki. Yes.
Unajua kuna watu wamekuwa wakijiuliza huyu anajiita mjukuu wa bunduki. Hii jina inamaanisha nini ama imetoka wapi? Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umesikia kwamba mjukuu wa bunduki babu yake ndiye alikuwa anajulikana kama vile bunduki. Haya, jina la tatu basi.
Jina la tatu, mimi ni mwana wa Uhuru Kenyatta. Uhuru mwana wa Kenyatta ambaye ni mzee Jomo Kenyatta. Hii Kenya lazima ujue ya kwamba kiini ama ujue wewe umetoka katika jamii gani. Hapa Kenya kuna wale viongozi lazima ujue unafuata nyayo zao ama unafuata miguu zao, unafuata siasa zao. Uhuru Kenyatta ninampendelea Uhuru Kenyatta kitu moja. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye nimekuwa naye, nimempigia kura, ni mtu ambaye ninajua utendaji kazi wake. Pia cha muhimu, Uhuru Kenyatta ni ndugu ya Raila Amolo Odinga mdogo. So baba ni baba, huyu ni ndugu ya baba mdogo. So Kenyatta na Odinga ni kitu moja. Hiyo ni nyumba moja, damu moja, mawazo moja, nia moja.
Ni kidogo tu, kuna maneno fulani ilinukuliwa wakati mwingine hapo nyuma kwamba Raila Amolo Odinga na vile vile Uhuru Kenyatta, hawa hizi familia mbili, Raila Amolo Odinga akienda kwa kina Uhuru ako na rumu yake pale, vile vile Uhuru akienda kwa kina Raila ako na rumu yake pale, anaweza akalala. Kwa hivyo ni maneno ya ukweli.
Hiyo ni kusema ndugu, wewe nikuulizaje kama nimepewa jukumu ya kuongoza nchi wakati wa ukoloni na nikasema ya kwamba kuna ndugu yangu mkubwa ambaye ako katika Kapenguria ameshikwa, ametiwa gerezani, na nikasema mambo baadaye nichukue serikali, wacha nichukue ili ndugu yangu akuja chukue serikali.
Aha. Mhm. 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 Aha. Mhm.
Na hivyo ndio kitu ambayo Odinga alifanya, na hiyo tunaridhika, hatujawahi nungunika.
Mhm.
Mwenye ananungunika ndiye ajui mahali anafanya, kwa sababu Kenyatta aliwekwa ndani kwa ajili taifa letu ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Na wakati huo mzee Oginga alikuwa mwalimu na akasema ya kwamba ndio mnikabidhi hii mamlaka ya kuongoza Kenya, lakini mimi naona ya kwamba ule ndugu yangu aliye ndani Kenyatta siwezi tawala kabla Kenyatta atoke ndani.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi nikisema mimi ni kijana Uhuru Kenyatta hapa Kenya, siwezi pinga Uhuru Kenyatta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akiniambia niende left, nitaenda left.
Utaenda left.
Nikisema akasema right, ni right.
Mhm.
Mahali Uhuru Kenyatta atanukua ya kwamba mjukuu mwana wangu fuata hii, hiyo nitafanya.
Mhm. Mhm.
So mimi na support Uhuru Kenyatta 100%, jinsi ana support Raila Odinga 100%.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio maana ninafuata Uhuru Kenyatta.
Okay, Kamau wa Kisumu. Jinsi ambavyo unajua pia kuna wakati mwingine ulionekana Afanick TV watu wakawa wanajiuliza huyu ili jina Kamau wa Kisumu limetoka wapi, kwa sababu umesema kwamba umezaliwa Kisumu pale, na kama umezaliwa Kisumu pale, jina Kamau linatokaje liwe pale upande wa Kisumu? Hebu fafanulia watazamaji wakajue mengi zaidi kukuhusu.
Asante sana ndugu yangu. Mi kwanza kabisa jina yangu ya Kamau inanipenga kazi ngumu kushinda kila kitu kwa hii maisha.
Mhm.
Juu hata umejua nikiambia mrembo mi naitwa Kamau, mrembo anasema ni kama nampima akili na nikosanisha hadi na mrembo nikitaka hata kukatia mrembo. Jina ya Kamau, mimi nimezaliwa hii mjini ya Nairobi.
Mhm.
Wakati nilikuwa nimezaliwa, kuna rafiki ya babangu kabisa alikuwa anaitwanga Kamau.
Eh. Aha. Mhm.
So ule rafiki ya babangu alikufa kwa accident.
Mhm. Mhm.
Kukufa kwake kwa accident, juu alikuwa hivi kama twins na babangu. Wakati huyu jamaa alikufa, nikapewa jina yake, hii jina ya Kamau.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa naitwa Dickens Kamau Odhiambo. Hiyo Odhiambo ni jina ya baba yangu.
Mhm.
Huyu Kamau ni jina ya ule Mkikuyu ambaye alikufanga pale kwa barabara wakati nilizaliwa.
Mhm.
Alafu jina ya Dickens ni yangu. Sasa hiyo jina ya Kamau ni jina yangu yenye iko kwa ID, kwa kitambulisho. Ndio maana inaitwa Dickens Kamau.
Mhm.
So mimi najitenga Kamau wa Kisumu. Juu pale Kisumu hakuna Kamau yeyote mwenye ako pale Kisumu.
Mhm. Kamau ni wewe peke yako.
Kamau ni mimi peke yangu, ambaye Kamau Mjaluo.
Mhm. Mhm.
Kamau Mjaluo hata Nyanza yote ni mimi peke yangu.
Mhm.
Sasa mimi sikuenda Nyanza mzima nikasema Kamau wa Kisumu. Juu nyumbani penye nimezaliwa ni Kisumu.
Mhm. Ni Kisumu. Aha, aha. Unajua kuna wakati fulani, wakati ambapo Raila Amolo Odinga vile vile Uhuru Kenyatta waliposalimiana mwaka wa 2018 wakasema kwamba wamefanya handshake. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba sasa Wajaluo na Wakikuyu huenda watazaliwa hata wanaweza changanya majina. Kwa hivyo jina lako lilikuwa la kitambo kabla hata handshake iweze kufanyika.
Jina yangu lilikuwa la kitambo wakati nilizaliwa ndio nilipewa hiyo jina, si hii wakati ya handshake.
Mhm. Mhm.
Sasa hii jina yangu ya Kamau ni ile jina ya kitambulisho.
Mhm.
Na saa zingine inanisaidia juu unapata Wakikuyu wengi hawako wanatakanga Wajaluo kwa kazi nyingine.
Mhm.
Hiyo ni ukweli yenye imejulikana hii Kenya mzima.
Yeah,
Lakini mimi nikienda pale, hii jina yangu ya Kamau imefanya nimepata kazi mingi.
Mhm.
Shida sasa ukishajua unaitwa Kamau saa zingine nakorogewa, lakini sielewi.
Mhm.
Sasa mimi nasema tu yeni, yeni, juu najua tu Wakikuyu wanaitikanga yeni.
Mhm.
Mimi nikiambiwa kitu yoyote mimi nasemanga tu yeni.
Mhm.
Jina yangu ya Kamau imekuwa kinipea faida sana.
Kazi. Okay. Anirudi kwa mjukuu wa bunduki. Pale katika upande wa Jacaranda, pale umesema kuna speaker, kuna wale viongozi na hadi niliona kuna treasurer na vile vile kuna wale wamesimamia usafi katika eneo lile. Je, kuna pesa yote wanga mnapata pale ama kuna ufadhili wote ambapo mnapata kutoka kwa hao wenye ambao mko na wao katika upande wenyu wa Azimio?
Asante sana kwa sababu katika hiyo swali hilo langu mimi ningependa kuumiza babangu Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, ya kwamba mkono wake afike katika bunge la mwananchi Jacaranda, kwa sababu mimi niko pale kwa niaba ya chama cha Jubilee na niko pale kwa niaba ya Azimio na niko pale kwa niaba ya kijana mwenzetu ambaye anaitwa Paul Ongili Babu Owino, kwa sababu nia yangu na nia ya Paul Ongili ni kitu kimoja.
Mhm. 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 Mhm.
Nia yangu ya kwamba kuna siku moja ambayo si muda mrefu, ni miaka kama 5 inakuja hapa mbele, kama mwaka 9 hivi, ambapo naamini ya kwamba kuna siku moja Babu Owino atakula Biblia kama rais wa Jamhuri wa Kenya.
Mhm.
So ninapokuwa pale nawakilisha vijana, nia ya vijana Kenya mzima, Babu Owino Sio mtu anaangaliwa kama Mjaluo, anaangaliwa kama Mkenya, mzalendo.
Mhm. Kama kiongozi.
Na kitu Babu Owino hataki ni ukabila, na mimi pia sitaki ukabila. Ndio maana nasema mimi ni kijana Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta pia hataki ukabila. So pale fikiria hakuna msaada tunapata, ni kujitolea.
Ni kujitolea.
So kujitolea hii tunaumiza wabunge wengi, tunaomba kwa unyenyekevu wao, aswa Rais Uhuru Kenyatta, aswa na the people president Raila Amolo Odinga, mikono zao wafike katika ile bunge ikifika, ili tukue katika kiwango nyingine.
Aha.
Kama kuna rali kama jana alikuwa Narok, haifai nikose hiyo rali. Inafaa kama ni gari niweke gari langu mafuta nipatikane Narok kwa ajili ya kutetea vijana. So pale ni kujitolea. Kuna nyaji vyeo mbalimbali ambayo tumejiweka, wengine wamechukua kirahisi, lakini yangu nimechukua kwa nguvu, kwa sababu najua kuna manufaa mbali ambayo nitapata, kwa sababu ili nikuwe mwanasiasa ama nikuwe kiongozi, ninaanza sasa hivi, na kuna siku moja mimi nitakuwa mjumbe, ama kuna siku moja nitakuwa governor, ama kuna siku moja nitakuwa minister. So ya Mungu ni mengi. Yes.
Kwa hivyo ni magumu gani ambayo kama wewe speaker wa pale Jacaranda, ni magumu gani ambayo unapitia ukiwa pale? Kwa sababu kuongoza watu, kuna wenye wanaweza kuwa katika upande wanakuoppose chenye unasema na wengine wanakuambia kwamba tuendelee. Je, ni magumu gani ambayo unapitia katika upande ule wa Jacaranda?
Kwanza kabisa huwa watu wafurahie jinsi saa zingine ninatoa maamuzi, kwa sababu mimi ni mtu nikiamua hii, nikifanya haya maamuzi itakuwa bora kwa kila mtu, hiyo nitafanya.
Uamuzi wako. Aha. Aha.
Kwa sababu sitaki nifanye matakwa ya mtu ambaye anasema kwa nifanye yani yale ambayo anazingatia yeye mwenyewe anaona kwake ni bora. So pale mara nyingine watu wengine wanachukua kama dikteta. Na hiyo dikteta, Raila Amolo Odinga pia ni dikteta, na sio kwa dikteta ya kudhulumu, ni dikteta ya kutengeneza, kwa sababu binadamu kama binadamu ametengenezewa hadi grenade, akatengenezewa mbomu, akatengenezewa bunduki, na huyu mwanadamu akatengenezewa jela, na bado hayo yote bado mwanadamu haoni kama ni silaha tosha. So mwanadamu ni kudili naye ni ngumu sana. So kuna maamuzi saa zingine anachukua, wengine wanasema oh, speaker ni dikteta.
Aha.
Lakini kuna yale mambo ukikuwa mwanasiasa ama ukikuwa kiongozi, ukishakaa chini uone nikifuata hii haya njia itakuwa faida kwa wanabunge. Hiyo ndio nafanya, kwa sababu mimi ndio nikiamua, kama speaker akiamua ni hivyo, lakini lazima usikize upande zote na ukuwe na muamuzi bora ambao kwa kila mtu, hata wengine wakinungunika, lakini baadaye wataona manufaa ya yale muamuzi ulikuwa umechukua.
Umeshafanya.
Yes.
Okay, na nikuulize katika bunge lenyu pale, je, ni kabila moja ama mbili ama hakuna ukabila, kila mtu ako na ruhusa ya kutoa uamuzi wake pale, kusema maana yake pale?
Tangu nichukue ushukani, nafikiri kila mtu ameridhika, kwa sababu nilikataa kitu ambacho inaitwa ukabila. Pale katika ile bunge nimeletwa kitu inaitwa Ukenya. Aswa ukikuja mara mingi wao watu wako na dhana ya kwamba bunge la mwananchi ni bunge ya upinzani. Je, kuna wakati hata baba akikosa tunaweza kumrekebisha kuambia baba, hapa ulikosea. Kuna wakati wabunge wengine wakikosa, sasa hapana, hii maamuzi yenu mmechukua haina faida kwetu. So unaona tunagonga kwetu kama upinzani na tunagonga serikali. Na swa kwa sasa hivi nimepea kila mtu platform, aidha ukiwa chama gani, bora tu ukuje na ile njia ya kuconvince wengine kwamba mimi natetea serikali kwa manufaa hiki na hiki wametenda, lakini si kwa midomo. Kama kwa mdomo wanabunge watakutoa, kwa sababu huwezi danganya wanabunge.
Yeah.
So pale hakuna ukabila, isipokuwa kuna yale jamii ambayo ni majority. Yeah, kuna jamii fulani ambayo ni majority. So hao majority ndio watu wanaona kabila, lakini sio kabila. Kila mtu ako na haki na kila kabila ako na haki. Hapa Kenya tuna ukabila, tuko na kitu ambacho inaitwa mirengo. So hiyo mirengo ndio tunafuata na kila mtu ni sawa. Yes.
Okay, kamau wa Kisumu. Pia kama wewe mbunge kutoka Jacaranda, leo mko hapa na spika wako pale. Okay, wewe kama mbunge umekuwa ukichangia mada pale, ni nini leo unaweza ambia watazamaji wenye ambao kuna wengine wanatuona wakiwa katika taifa la Kenya, wengine wako nje ya taifa la Kenya. Je, unaweza sema nini kama wewe mbunge wa Jacaranda pale?
Mimi kama mbunge wa Jacaranda ambaye amejulikana kama Kamau wa Kisumu, kwanza kabisa nashukuru Mungu kabisa kwa siku ya leo. Mimi naweza ambia watazamaji wote hivi, vijana wanaumia hapa nje, hiyo ni kitu ya kwanza. Ndio maana leo nimechukua wakati yangu na tumekuja na speaker. Speaker pia amechukua muda yake tufike na yeye hapa. Tuelezee wale mavijana ambao wanaumia huku na huku, wajue kuna njia ingine wanaweza pita, na hii njia ingine ni njia ya vijana kukaa chini Na vijana waamue kama tunaumia, kama sisi vijana tunaweza fanya nini. Ya kwanza kabisa ni kukuja pale Jacaranda na kuconvince wananchi na wananchi waone venye watu wanaumia. Umejua tukisemanga ile wakati ya kwanza walikuwa wanasema ati sisi ndio tunaumia, kumbe vijana wengi wanaumia hapa nje. Mimi nataka kusema hivi, kama rais mwenyewe, acha niguze kidogo, ndio alikuwa anatoa zile maneno matatu kwa mdomo yake na anaambia bilionea, ule ni bilionea. Na sasa mtu kama wewe ambaye ako chini saa hizi ananunua sukari 250, ukijaribu kufyeka utaambiwa aje? Si rais atakwambia kuwa kwa hiyo room jiue peke yako na nitarudi. Mwenye ako na pesa anaambiwa aende mbinguni. Mbinguni utaenda aje? Sisi naambia wananchi wote, tafadhali, wakati imefika, sisi kama watetezi ya wanyonge, tunawaambia afadhali ufuate ile channel mzuri. Na hii channel mzuri, ukikuja pale bunge la Jacaranda, kuja upewe platform, sema mind yako. Watu wametokea wengi pale bunge la Jacaranda. Sasa hii bunge la Jacaranda imetoa hadi MPs wako pale. Na tumeshikana na wale watu ambao wako hivyo, wakina Babu Owino mheshimiwa anaweza kuja bunge la Jacaranda. Mimi naomba waheshimiwa wote Kenya mzima, uwe mtu wa UDA, uwe mtu wa Azimio, tunataka tuungane vijana pamoja, tupee vijana kazi. Sasa hatutaona we ni mjumbe kutoka UDA, we ni mjumbe kutoka Azimio. Tafadhali vijana wetu hawana kazi. Ndio maana leo nimechukua muda yangu nikikuja na speaker tuelezee wananchi venye vijana hawana kazi, venye uchumi ya gharama imepanda. Sasa wakati imefika, hatutalaumu rais, hatutalaumu upinzani ambayo ni Raila, na hatutalaumu mwenye yako kwa serikali sasa hizi President Ruto. Sisi tukenye tunaomba tu bunge la Jacaranda ambayo ni bunge mzima imejulikana Kenya mzima, tunawaomba penye hiyo bunge imefikia, vijana wanaomba kazi venye wanazalisha watu wao. Tunataka ule ambaye hata mjumbe yote atatokea, ule MC atatokea, senator atatokea, governor atatokea, hata minister yeyote, tunaomba usaidizi yenu pale bunge la Jacaranda. Tafadhali tutashukuru sana. Asante.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno yenye ambayo umesikia jinsi ambavyo Kamau wa Kisumu amesema kwamba itakuwa bora zaidi iwapo basi viongozi uwe upinzani uwe katika serikali, basi itakuwa bora zaidi iwapo basi utapea vijana kazi. Bila shaka basi natumai kwamba tunaendelea vizuri tena zaidi. Ningependa nikaweze kuwapatia dakika mbili mbili ili kila mtu akaweze kusema maneno ya mwisho tutakapomalizia. Nikianza na mjukuu wa bunduki, tukamalizie kwa moja.
Mi langu nataka kusema hivi. Na hii nataka kuongea kuhusu about party yetu ya Jubilee. Nataka kuambia Rais Uhuru Kenyatta, baba yangu, kiongozi wa chama cha Jubilee, ya kwamba time imefika ya kwamba tumtoe Jeremiah Kioni kama General Secretary wa chama cha Jubilee. Tumreplace Jeremiah Kioni na Mark Mwenje Muriithi, mbunge wa Embakasi West constituency. Kwa sababu ukiangalia Mark Mwenje ni mtu ambaye amechaguliwa katika ile constituency, na yule aliyetoa Mark aliyemtoa haikuwa jambo ya rahisi kwa Mark Mwenje. Kwa sababu Mark Mwenje amechaguliwa na jamii wengi, sio kabila moja. Mark Mwenje alisimama Nairobi County ambao kuna idadi ya jamii wengi ilimpigia Mark Mwenje kura. Mimi kama youth leader Kenya mzima wa chama cha Jubilee, ninaona ya kwamba Mark Mwenje ametosha kukuwa General Secretary wa chama cha Jubilee, sio bwana Jeremiah Kioni, kwa sababu Jeremiah Kioni amechukua hii chama kama ya kabila fulani. Lakini kumtazamo wangu na Mark Mwenje, Mark Mwenje ataona ya kwamba hii chama sio chama ya kabila langu, lakini hii chama ni chama ya Kenya mzima. Mimi nikitaja Jubilee, ninaangalia kule Dongo Kundu, Rais Uhuru Kenyatta amefanya maendeleo. Nikitaja Jubilee, ninaangalia kule Kisumu County, ile port imekuwa imelala karibu miaka 50, lakini kwa miaka nusu mwaka Uhuru Kenyatta amefufua na ipo na biashara inasaenda. Nikitaja Jubilee, ninaona kwamba gari ya moshi imetoka pale Nairobi ikifika kule Kisumu. Nikitaja mambo ya Jubilee, ninaona Aero Interchange. Hiyo ni vitu Uhuru Kenyatta amefanya. Nikitaja mambo ya Jubilee, nikienda maeneo ya kama ya Pwani, ninaona SGR, ninaona muundo msingi ambao Uhuru Kenyatta ametekeleza chini ya chama cha Jubilee. Nikitaja mambo ya Jubilee, nikienda kule Ukambani, kuna barabara mengi Mboni, ukienda kule Yatta, ukizunguka kila maeneo Ukambani mzima utaona manufaa ya chama cha Jubilee. So ninasikitisha kwamba nikiambia Uhuru Kenyatta boss wangu ya kwamba tumtimue bwana Jeremiah Kioni, haina faida kwa chama. Yule aliye na faida ni Mark Mwenje, ametosha, mbunge wa Embakasi West. Ya mwisho kabisa, mambo ya viongozi kusaidia, tuko na viongozi katika Azimio.
Tunawaomba kwa unyenyekevu katika kule bunge letu ya Jacaranda, mjitokeze, tunaomba msaada wenu. Tuko na ile uwezo wa kujitengenezea kazi sisi wenyewe tukipata support yenu. Kwanza tunashukuru mbunge wa Embakasi North Bwana Mawathe, ni mtu ya Wiper, ni mtu amekubali kushirikiana pamoja na sisi. Tunashukuru kwa niaba ya Stephen Kalonzo Musyoka ya kwamba this time round hakutakuwa na mambo tumeibiwa, ya kwamba Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndio presidential candidate yetu sisi kama vijana, sio kama Azimio, sisi kama vijana. So yule mtu ako na nia ama kumchallenge Kalonzo Musyoka, atuambie ni yeye nini atatutendea sisi kama vijana. Sisi kama vijana kutoka bunge zote hapa Kenya, kutoka kule bunge la mwananchi Jacaranda na Kenya mzima, kwa niaba ya vijana, kwa sababu mimi naongoza vijana chini ya Babu Owino, ya kwamba tumeona ya kwamba Bwana Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametosha kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Mungu akitujalia 2027 by saa 12 asubuhi, ikifika saa 12 jioni Kalonzo anangoja kukula Biblia, kwa sababu tumeamua raundi hatutadanganywa. Kalonzo sio mama mboga, sio mtu wa boda boda. Kalonzo tunajua ni tajiri, lakini tunataka yule tajiri ambaye atasaidia vijana. Asanteni sana.
Karibu Kamau.